Ziko barabara nyingine nitazitaja kwa haraka haraka. Hizi Mheshimiwa Waziri, weka kwenye begi lako, tembea nazo, ni barabara zetu za kimkakati. Barabara ya Sadala Jiweni, hapa nimeshaahidiwa ni kilomita 36. Ile barabara ifike Jiweni ijengwe kwa kiwango cha lami na taa juu. Barabara ya Sadala Longoi na yenyewe, lakini barabara ya Rundugai Tindigani, Mferejini kwa Tito, Mkalama Kikafu chini, Sonu Sawe Kikafu chini Miembeni, Somali Tindigani, Kawaya Kikuletwa, Shirinjoro Mijengweni. Hizi ni barabara zetu ambazo zikijengwa na zikapitika tutaweza kushiriki kuchangia kwenye pato la taifa. Na kushukuru sana, tuna vivuko vingi, lakini ninajua kule Matiku tayari kuna mkandarasi yuko saiti, Mkwarungo mkandarasi yuko saiti, Bonza mkandarasi yuko saiti, Sawe mkandarasi yuko saiti. Nikuombe tusaidie Marire, Kikafu, Weruweru na kule Makoo pamoja na KKT Geza viweze kujengwa. Eneo lingine ambalo nakuomba, shule chakavu. Nimekuletea andiko shule 77. Nashukuru umeanza kutupa fedha, lakini bado ongeza spidi. Juzi hapa shule ya Mkwasaringe choo kimezama. Kwa sasa hivi tuko tunahangaika kuhamisha wanafunzi kwenda shule nyingine. Hii karne hii si jambo sawa. Na halmashauri ya wilaya hai hata ukisema watumie fedha zao za mapato ya ndani hawawezi. Halmashauri yetu imehangaika, shule zetu nyingi zimejengwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo unakuta uharibifu ni mkubwa sana na uchakavu ni mkubwa sana. Kwa hiyo nikuombe mtupe fedha ya dharura kwenda kuokoa choo cha Mkwasaringe na vyoo vingine na shule ambazo zimeharibika. Lakini pia tumeleta maombi maalum kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari, shule ya Sufi na Geza Ulole. Nikuombe hizi fedha zije kwa haraka.